Kwa wote.
Je, unajua kwamba tende ndiyo tunda pekee lenye kuupatia mwili vitu vinne kwa wakati mmoja? Vitamin, protini, wanga na mafuta. Mbali na utamu wake, tende ambazo hulika sana mwezi wa Ramadhan zina faida nyingi sana kwa mwili wa binadamu. Tende ni tunda ambalo linayeyuka kirahisi tumboni na lenye faida nyingi sana ambazo hulifanya liwe tunda la kipekee. Baadhi ya faida zake mwilini ni kama ifuatavyo. Kwa watu wenye matatizo ya tumbo, nikotini inayopatikana kwenye tende husaidia kurekebisha matatizo ya tumbo na huleta haueni kwa watu wenye matatizo ya kupata choo. Tende husaidia kuimarisha moyo. Iloweke tende kwenye maji kwa usiku mmoja na asubuhi kunywa maji hayo kwa pamoja na tende zilizowekwa baada ya kuondoa mbegu. Ukifanya hivyo mara mbili kwa wiki, moyo wako utakuwa imara. Tende husaidia pia kwenye kuongeza nguvu za kiume. Iloweke tende kwenye maziwa ya mbuzi usiku, asubuhi changanya maziwa hayo na asali, kisha kunywa. Njia hii husaidia kuongeza nguvu za kiume. Utafiti umeonyesha kuwa tende husaidia kutanua misuli ya mji wa uzazi wakati mwanamke anapokaribia kujifungua. Hii husaidia kumfanya mwanamke asipoteze damu nyingi wakati wa kujifungua. Wataalamu wa vyakula wanazichukulia tende kama chakula bora kwa wanawake wanaonyonyesha, kwani husaidia kuyapa maziwa virutubisho muhimu vinavyomfanya mtoto awe na afya njema. Tende husaidia kupunguza kiwango cha kilevi kwenye damu. Maji ya kunywa ambayo tende imelowekwa ndani yake husaidia kuondoa haraka kilevi mwilini. Tende pia husaidia kuchelewesha dalili za uzee na pia husaidia kurekebisha ngozi na huondoa mabaka ya kuungua na jua. Kutokana na madini ya chuma kwenye tende, watu wenye upungufu wa damu hupata haueni. Vitamin B1 na B2 zilizopo kwenye tende husaidia kuyapa nguvu maini. Tende pia huleta haueni kwa watu wenye kikohozi na mafua. Baada ya kuona au kuelimika kuhusu faida za tende, na washauri watu wote tuendelee kutumia tende hata baada ya mwezi wa Ramadhani, sababu ndani yake mna lishe na faida kubwa kitiba.